Sema waite na madereva waite, haya waite waje stendi waite, haya waite, waite, haya waite abiria wote waite, haya waite waje.
Mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha mabasi mjini Katesh ni matokeo ya kimkakati ya halmashauri ya kuongeza mapato na kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji wilayani. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya usafiri na usafirishaji ikiwa ni pamoja na kuongeza usalama kwa abiria kwa kupata mazingira mazuri na salama ya kusafiri. Pia ujenzi wa stendi hii umeongeza fursa za kujiajiri kwa wajasiriamali sambamba na kuongeza mapato kwa halmashauri.
Haya yote ni kutokana na mapenzi ya Daktari Samia akishirikiana na wasaidizi wake wakiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii ya Hanang' kwa kazi kubwa na nzuri ya kizalendo aliyoifanya katika eneo hili. Tunatambua haya yote ni miongoni mwa maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kiukweli mkurugenzi, tunakupongeza wewe, watumishi wako wote na waheshimiwa madiwani wastaafu wote kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika eneo hili ukishirikiana na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya, kwa sababu leo hii wananchi na wafanyabiashara ambao wapo katika stendi hii wataendelea kujionea mazuri ya kimaendeleo yanayofanyika ndani ya wilaya hii. Lakini pia sio wafanyabiashara tu wa maeneo haya, bali na wale wageni ambao wanatumia njia kubwa hii kuenda katika safari za mikoa mbalimbali. Leo hii wenzetu hawa mabasi, kwa maana wenye vyombo vya usafiri, wanaendelea kujionea faraja kupitia stendi hii. Ukanda huu wa kaskazini ya yetu hii, kwa kweli hii ndio stendi itakayokuwa namba moja ndani ya Tanzania yetu. Naomba tupige makofi mengi sana. Tunatambua mikoa mingi zina stendi huko, lakini kwa stendi ambayo imejengwa hapa, hii ndio ambayo itakuwa ni ya kwanza na ndiyo ambayo itaendelea kuonyesha hamasa na mikoa mingine kwamba mkoa wetu huu wa Manyara tumeweza kujenga stendi hii ya kisasa, stendi yenye ubora, stendi yenye viwango na stendi iliyokidhi mahitaji ya maeneo yote. Maduka haya ambayo mnayaona na maeneo ya vyakula na maofisi mbalimbali yaliyopo hapa, kwa kweli hakuna huduma ambayo itaweza kukosekana. Wale wa kuuza vifaa vya simu watauza, wale wa kuuza vifaa vya umeme watauza, wale wa kuuza vyakula watauza, huduma za kibenki za kifedha na nyinginezo zitakuwepo. Kwa kweli ni eneo ambalo kwa kweli limekidhi mahitaji yote. Kwa kweli tunawapongeza sana viongozi wa wilaya hii. Mimi ombi langu kwa wananchi na wafanyabiashara, tuendelee kutunza miundombinu ya eneo letu hili. Tunatambua serikali imewekeza fedha nyingi, lakini pia na wenzetu wa halmashauri na wao wamewekeza fedha nyingi kwa kuona kwamba ipo haja ya hapa kwa kuweza kupata mapato mbalimbali. Mapato ambayo yanakusanywa hapa ndiyo ambayo tunaenda kujenga mahospitali, ndiyo ambayo tunaenda kujenga madarasa, ndiyo ambayo tunaenda kujenga barabara, ndiyo ambayo tunaenda pia kuwasaidia wananchi kiuchumi ambao na wengine wapo katika maeneo haya.